Akizungumza na waandishi wa habari Mei 10, 2021 jijini Dodoma, Kaimu Mkurugenzi wa Sensa ya Watu na Takwimu za Jamii Ruth Minja amesema kuongezeka kwa mfumuko wa bei kumechangiwa na kuongezeka kwa baadhi ya bidhaa za vyakula kwa kipindi kilichoishia mwezi Aprili 2021 zikilinganishwa na bei za bidhaa za mwezi Aprili 2020.
Kuongezeka kwa mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Aprili 2021 kumechangiwa hasa na kuongezeka kwa bei za baadhi ya bidhaa za vyakula kwa kipindi kilichoishia mwezi Aprili 2021 zikilinganishwa na bei za mwezi Aprili 2020. Baadhi ya bidhaa za vyakula zilizoongezeka bei kwa mwezi Aprili 2021 zikilinganishwa na bei za mwezi Aprili 2020 ni pamoja na ngano kwa asilimia 8.9, nyama kwa asilimia 4.2, samaki wabichi kwa asilimia 28.1, dagaa wakavu kwa asilimia 22.0, mafuta ya kupikia kwa asilimia 24.6, matunda kwa asilimia 24.6.
Na hapa Bi Minja anaainisha mfumuko wa bei kwa baadhi ya nchi za Afrika Mashariki.
Nchini Kenya, mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Aprili 2021 umepungua kidogo hadi asilimia 5.76 kutoka asilimia 5.90 kwa mwaka ulioishia mwezi Machi 2021. Kwa upande wa Uganda, mfumuko wa bei ulioishia kwa mwaka ulioishia mwezi Aprili 2021 umepungua pia hadi kufikia asilimia 2.1 kutoka asilimia 2.7 kwa mwaka ulioishia mwezi Machi 2021. Naomba tu hapa ifahamike kwamba Uganda walifanya marejeo ya fahirisi zao za bei, lakini pia wakafanya wakarevise namba zao za mfumuko wa bei na hali kuonyesha kupungua kutoka asilimia 2.7 mwezi Machi hadi asilimia 2.1 mwezi Aprili 2021.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa wafanyabiashara wa soko la Majengo Hamisi Juma amesema kuwa upatikanaji wa bidhaa kwa wafanyabiashara umeendelea kuwa wa uhakika.
Bei hubadilika kutokana na upatikanaji wake sokoni. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipindi kirefu sasa upatikanaji wa bidhaa za vyakula umekuwa ni wa uhakika na umekuwa na mabadiliko kiwango kidogo cha bei ikilinganishwa na miaka ya huko nyuma. Pia tumeshuhudia kupungua kwa bei za bidhaa, baadhi ya bidhaa za vyakula muhimu. Kwa mfano, kipindi kama hiki mwaka jana mchele ulikuwa unauzwa shilingi 2000, 2200 hadi mpaka 2500. Lakini kwa sasa unauzwa shilingi 2000 ndo kama bei ya juu mpaka 1000 na point. Unga wa mahindi ulikuwa ukiuzwa kipindi cha mwaka jana mpaka 1500 na kwa sasa unauzwa shilingi 1000 mpaka 1100.
Na mkurugenzi wa takwimu za uchumi kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu Daniel Masolwa amebainisha kuwa Tanzania ifikia wastani wa pato la mwananchi wa dola 1080, huku akielezea sekta ya kilimo imekuwa na mchango mkubwa kwa pato la taifa.
Uchumi wa Tanzania umeendelea kuwa imara katika kipindi cha muda mfupi, wa kati na muda mrefu, na hii ni kutokana na utekelezaji wa sera madhubuti za fedha na za kibajeti. Aidha, Tanzania imejaliwa kuwa na shughuli nyingi za kiuchumi zikiwa ni pamoja na kilimo, uchimbaji wa madini, utalii, ujenzi na zinginezo ambazo zimekuwa sababu kuu ya mafanikio. Kwa kiasi kikubwa sekta ya kilimo imekuwa na mchango mkubwa katika pato la taifa kwa kuajiri zaidi ya asilimia 60 ya nguvu kazi hapa nchini, kuchangia zaidi ya asilimia 15 ya fedha za kigeni, kuzalisha chakula kwa asilimia 100 na vile vile kutoa mchango kwenye pato la taifa wa asilimia 26.6.